Dalili za awali kwa mwanaume mwenye ukimwi ambazo hutakiwi kuzipuuza kamwe. Ninakukaribisha katika chaneli yetu ya Fahari TV, lakini ninakusihi ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, tafadhali gusa maandishi yaliyoandikwa subscribe na kisha gusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa juu ya video mpya zinapokuwa zimewekwa katika chaneli hii. Langu jina naitwa Francisco Masangwa. Mada ya gonjwa la ukimwi imekuwa gumzo kwa watu wengi. Wapo wanaoamini kuwa ugonjwa hili la ukimwi halipo tena, lakini ukweli ni kwamba ugonjwa huu upo na bado wapo ambao wanaambukizwa kwa sababu hawana tahadhari yoyote ile. Licha ya kwamba bado wataalamu wanawafahamisha watu kuhusu kinga ya ukimwi, lakini bado wapo wanaochukulia kawaida. Ukweli ni kwamba ugonjwa wa ukimwi bado upo na bado wapo wengi wanaambukizwa bila kupenda. Kama kijana, unatakiwa kuwa makini na kulinda afya yako mapema. Ukiachana na watu kuambukizwa sana ugonjwa huu, ila unapaswa kufahamu dalili za ugonjwa huu. Dhana ya kufahamu dalili ni ili ukufanya huwe makini juu ya afya yako, kwani hii itakusaidia kutoshiriki tendo na mtu ambaye utahisi ana maambukizi ya ukimwi. Zipo dalili mbalimbali ambazo watu wa aina tofauti huweza kupata, kwani dalili ambazo watapata mwanaume na ambazo watapata mwanamke huwa ni tofauti kidogo. Hivyo basi, kwa wakati huu utaweza kufahamu dalili za ukimwi ambazo atakuwa nazo mwanaume, na hizi ndizo dalili za awali kwa mwanaume ambaye atakuwa ameambukizwa wiki 4 baada ya kuathirika. Moja, kuwa na mwemko mdogo wa kushiriki tendo la ndoa. Mwanaume yeyote ambaye atakuwa amepata maambukizi ya ukimwi lazima hawe na miemko midogo ya kushiriki tendo la ndoa tofauti na awali. Hali hii husababishwa na kitu kinachoitwa hypogonadism, kwani homoni ambayo inakuwa inajaza hisia katika mwili wa mwanaume huwa imeathirika kabisa. Lakini pia hali hii huja na mabadiliko kama kuwahi kufika kileleni, msongo wa mawazo, kuharisha, kutokuwa na uwezo wa kumpa mimba mwanamke na nywele kuanza kupotea kwenye maeneo mbalimbali ya mwili. Hivyo kuwa na tahadhari ikiwa utakutana na mwanaume mwenye dalili kati ya hizi. Mbili, kupata maumivu makali wakati wa kukojoa. Lakini pia dalili nyingine ambayo mwanaume aliyeathirika anaweza kupata ni kuwa na maumivu wakati wa kukojoa, na hii hutokana na maambukizi katika mfumo wa mkojo wa mwanaume, na maumivu haya huja kama sehemu ya kuugua gonorea au kaswende. Lakini pia mfumo wa mkojo huweza kutoa dalili kama kuwa na maumivu ya mgongo, uume kuuma, kupata maumivu wakati wa kukojoa, kukojoa mkojo mwekundu na kukojoa mara kwa mara. Ikiwa utaona dalili hizi, basi kaa chonjo na nenda ukapime mapema. Tatu, uwazi wa juu kwenye uume kutanuka na kuanza kutoa usaha. Lakini pia hii ni dalili nyingine ya muhimu sana ambayo hutakiwi kuipuuza, na hii huwa ni matokeo ya maambukizi ya magonjwa ya zinaa. Hivyo hakikisha unapoona dalili hii, nenda kwa mtaalamu ili utibiwe mapema. Dalili za ukimwi kwa ujumla huweza kutofautiana kabisa. Hivyo kama utaona mabadiliko haya, basi hakikisha unaenda hospitali mapema au unaweza kunywa vidonge vya kuzuia ukimwi. Ni hayo machache kati ya mengi niliyokuwa nimekutayarishia kwa wakati huu, lakini nakusihi ikiwa bado hujasubscribe katika channel hii, tafadhali gusa maandishi yaliyoandikwa subscribe na kisha gusa alama ya kengele ku turn on notification ili uweze kupata taarifa juu ya video mpya zinapokuwa zimewekwa katika channel hii. Pia usisahau kulike, kucomment na kushare kwa rafiki zako. Langu jina naitwa Francisco Masangwa. Asante kwa kufuatilia Fahari Media na kutazama Fahari TV.